Amesema hayo katika uwekaji wa jiwe la msingi la kituo cha zimamoto na uokozi huko Kijichame wilaya Micheweni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Imani ya serikali baada ya kukamilika kituo hiki na kuanza kutoa huduma, kikosi kitaweza kutoa huduma katika wilaya ya Micheweni kwa haraka na kwa ufanisi zaidi ili kuokoa maisha ya watu na mali zao. Niseme kweli kwamba serikali yetu inaridhishwa sana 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 na juhudi mbalimbali zinazofanywa na idara maalum za SMZ hususan katika sekta ya ujenzi, ukipunguzia mzigo wa gharama katika ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali, ambapo jambo hili limepelekea serikali yetu kuziamini idara maalum za SMZ. Hivyo nakuombeni sana, endeleeni na uzi huo huo ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kimaendeleo.
Mheshimiwa Riziki Pembe amesema kuimarishwa kwa huduma hizo kutaijengea uwezo jamii ya watu wa Zanzibar kuweza kujiokoa na majanga kwa uharaka na rahisi zaidi. Awali, Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Zanzibar Ali Abdallah Malimusi amesema kuwepo kwa kituo hicho kutasaidia askari na wafanyakazi wa uokozi kuwa karibu na matukio yanapotokea.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi hili limo pia la kukaribisha huduma hizi za uokozi na zimamoto karibu na wananchi. Wakaazi na wenyeji wa Micheweni na vijiji vyote vilivyokuwa karibu watakuwa wamefaidika sana na ujenzi huu.
Naye Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Radhia Harub Rashid amesema ujenzi huo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 hadi utakapokamilika utaongeza ufanisi wa kiutendaji katika kutoa huduma za uokozi kwa jamii.
Ujenzi huu ni utekelezaji wa azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwa na vituo vya zimamoto na uokozi katika kila wilaya.
Juma Musa, ZBC, Pemba.